Kimsingi huu utalii rasmi ndio unaanza rasmi. Sasa kwetu sisi hawa ndugu zetu wa PAMS walivyo introduce, walivyoungana na wenzao kutafuta utalii wa canoeing au wa majini, kwetu sisi tunauita kwa mara ya kwanza. Ndio maana hata watu wa serikali tumehusika vilivyo kuhakikisha kutengeneza kila vituo wanavyopumzika sisi tunavijua kwa majira ya nukta. Tunatarajia watatembea kilomita 16 kwa siku na wanatakiwa wafike kijiji ambacho kipo jirani kinaitwa Nasomba. Hapo wataweka kambi. Wakishaweka kambi hapo Nasomba, wataangalia mapumziko yao. Siku ya pili wataanza sasa safari, watatoka moja kwa moja wataenda sehemu inaitwa Chilimile ambayo ipo katika kijiji cha Lukala. Pale wataweka kambi. Wakiweka kambi watatoka pale wataenda Makande, kijiji cha Makande ambacho ndio asilia, huyu anayeongoza njia ndio mwenyekiti wa kijiji hicho. Wakitoka kambi hapo wanaelekea kijiji cha Kazamoto karibu na pacha mto Lukumbule. Pale wataweka kambi. Wakishaweka kambi hapo, wakitoka siku inayofuata wanaenda moja kwa moja Big Game ndani ya hifadhi ya Mwambesi, wataweka kambi. Wakishaweka kambi hapo, siku inayofuata watatoka Big Game wanaenda kuweka tena kambi ndani ya msitu wa Muwesi. Palikuwa wanachimbiwa chimbiwa madini panaitwa Mererani. Kwa hiyo Mererani isiyo ya Arusha, ni Mererani ya mto Ruvuma. Wataweka kambi. Wakiweka kambi pale, wakitoka wataenda kuweka kambi mapacha ya mto Msinjewe. Wakiweka kambi siku ya kutoka pacha ya mto Msinjewe, wataenda kuweka kambi ya mwisho ambayo ndio itakuwa collection point hapo Nangata, watakuwa wanaelekea Misechela kuwapeleka mjini. Kwa hiyo wanavyoenda hivi ni kwa sababu wanapata acceleration ya maji, mtelemko, nguvu ya maji kutelemka. Hizi canoeing zitafika, zikifika mwishoni pale gari litapita kwa njia ya Misechela na kuhakikisha wanachukua vifaa na kila kitu kuwarudisha. Kwanza kimsingi, faida ya kwanza, acha ya uchumi, faida ya kwanza wao wanavyoenda wanasaidia kututangaza, kwa sababu sisi wenyewe tumezaliwa hapa, mto tunauona kama mto wa kawaida na watu wamekulia humu, wanavua humu, lakini hawakutegemea kama huu mto inaweza ikawa kivutio kwa watu wageni wakaja na kuutumia. Kwa hiyo kubadilishana tu mawazo na hao wanaokuja, hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili kwamba hawa wageni wanapofika, kama unavyoona hapa pana machungwa, wanaokutana na wavuvi huko, wanaweza wakawa wanawauzia samaki, wanawauzia vitu vyetu vya kienyeji, nayo mtu mmoja mmoja anapata kipato. Lakini jingine, kama nchi au wilaya kwa ujumla, kuna taratibu ya kutoza tozo, zipo za kitalii na zipo kisheria. Kwa hiyo watakuwa wanatoza tozo. Wakishatoza zile, kwa sisi tulikuwa tunasema zile zinazogusa TFS zitakuwa zimeshaingia serikali kwenye kapu kuu, lakini zile zinazogusa vijiji ambavyo vimeguswa na huu utalii, basi wilaya kama wilaya kupitia mkuu wetu wa wilaya tulisema kwamba vijiji husika tutaangalia wana mapungufu ya kitu gani vya kiujenzi au kitu ambacho wao ni mahitaji yao ya kimsingi. Uwanja wa ndege kwa maana ya Songea unaboresha, sisi utaturahisishia mambo mengi. Kwanza hawa watalii wametembea kwa ndege mpaka Mtwara. Kutoka Mtwara kuja Tunduru ni kilomita 400. Kwa hiyo maana yake inaongeza gharama. Kama ungekuwa uwanja wa ndege upo Songea kilomita 264, maana yake wangelipa rahisi zaidi. Na kwa sababu ingepunguza gharama ya wao kufanya hizo shughuli, maana yake kwamba watalii wengi wangeweza kuvutika.
Songea.